Mimi ningependa kuwashauri vijana wote Tanzania ambao wana hiyo kawaida, wana moyo mzuri wa kusomesha wapenzi wao. Kitu cha kwanza wazingatie kwamba mpenzi siku zote hasomeshwi. Mpenzi ni kijana au ni binti ambaye ni mali ya wazazi, bado yuko mikononi mwa wazazi. Ukimsomesha mpenzi, utegemee lolote baya linaweza likakukuta. Labda hao tu ambao wana moyo mzuri wa kusomesha wapenzi, na washauri wawasomeshe wapenzi wao kwa makubaliano ya maandishi, tena kwa mwanasheria, kwamba waweke makubaliano, mimi nakusomesha, baada ya kumaliza masomo aidha utanirudishia hela yangu kwa makubaliano haya au vinginevyo vyovyote, lakini waweke makubaliano kwa njia ya maandishi. Lakini pia wanaweza kafanya kumsomesha mpenzi kwa njia ya kumsaidia. Kama una moyo huo kusaidia, unaweza ukamsaidia bila kutarajia kitu chochote kikubwa kutoka kwa huyo mpenzi. Kwa tatizo likitokea kama hilo, kijana ameshamsomesha mpenzi wake, usaliti umefanyika, kitu cha kwanza ambacho na shauri vijana wafanye, moja, wasikimbilie kuchukua uamuzi wowote mgumu ambao utaweza kuhatarisha maisha yake. Kwa hiyo cha kufanya, moja, anatakiwa awaone wataalamu wa kisaikolojia, washauri nasihi, na endapo kwenye eneo alilopo kama hakuna mshauri nasihi, basi ningependa kushauri kumuona padri, shehe ama mtu yeyote mwenye busara katika eneo lake aweze kumfata. Na kama hao wote hawapo, basi aweze kumshirikisha mtu yeyote anayemwamini. Anaweza kuwa ni ndugu yake au rafiki yake sana wa karibu. Amshirikishe hilo tatizo kwamba mimi nimepata tatizo moja mbili tatu. Akishamshirikisha atapata ile ahueni ya tatizo lake, itakuwa dogo, lakini vile vile itakuwa ni njia nzuri ya kuweza kutafuta msaada mwingine wa pili.